Hello, mambo vipi? Karibuni sana kwenye chaneli yangu, natumai mnaendelea salama. Jamani, kama siku ya leo ni mara yako ya kwanza kuja hapa, umekaribisha sana. Jina naitwa Monica. Kwenye hii chaneli tunapakia video mbalimbali kuhusu nywele za kiasili na mambo mengine mbalimbali jamani. Na kama kawaida hapa hatuna bababa jamani. Hapa ndipo nyumbani pa content za uhakika 100%. Kwa hivyo umefika nyumbani, tulia na usibanduke. Like video, ukaweze kusubscribe kwenye kitufe kimeandikwa subscribe na pia kukomenti kwenye hii video. Jamani, tumekuwa kwenye series ambayo ninawaelezea safari yangu ya nywele ya kiasili. Kama wewe ni mpya, ni kwamba ninafanya hii series kwa sababu miezi 3 iliyopita, unajua nywele yangu iliharibika, ikakatika, ikawa mbovu, ikawa vibaya sana. Kwa hivyo kuna baadhi ya mambo ambayo nimekuwa nikifanyia nywele yangu na nimekuwa nikijiambia kwa sababu nawapenda, na pia lengo la hii chaneli ni kwamba nikaweza kusaidia watu kuweza kukuza na kuweza kuotesha nywele yao na kuweza kulinda na kuweza kutunza nywele yao vizuri. Kwa hivyo nikajiambia itakuwa vema nikirekodi video katika mfumo wa series ili nikaweze kuwaelezea jinsi ambavyo nimekuwa nikifanyia nywele yangu, ni baadhi ya mambo gani ambayo nikiwa nikifanyia nywele yangu, kwa sababu nywele yangu sasa hivi imeanza kurudi tena, nywele yangu imeanza kuota tena, nywele yangu imeanza kuongezeka urefu, nywele yangu haikuwa hivi, ilikatika. Kwa hivyo siku ya leo tuko kwenye sehemu ya tatu, tuko kwenye part 3, na kwenye part 3 nataka kuonyesha jinsi ambavyo mimi ninatia unyevu kwenye nywele yangu. The way I moisturize my hair. Nakumbuka kwamba katika sehemu ya kwanza in part 1, if you have not watched part 1, unaweza enda kule ukaweza kutazama ile part 1. Niliongelea kuhusu jinsi ambavyo unyevu ni muhimu sana katika nywele yako, na sasa leo nawaonyesha jinsi ya kufanyaje, jinsi ya kuweza kutia unyevu kwenye nywele zako. Na mimi hapa kwenye kutia unyevu niko natumia hii avocado cream. Kwenye kutia unyevu natumia hii hapa. Natumia hii hapa. Sawa. Natumia hii hapa na hakikisha kwamba na sisemi kwamba hii ndio inafanya vizuri, inatia unyevu vizuri. Unaweza tumia cream yoyote ambayo inapatikana karibu na wewe, kwa sababu watu wengi wanafikiria kwamba mafuta ya maji kama haya yanatia unyevu. Mafuta ya maji hayatii unyevu kwenye nywele zako jamani. Unahitaji cream. Unahitaji cream au lotion ya nywele. Kwa hivyo mimi kwenye nywele zangu tayari nimeshanyunyuzia maji. Ningewaonesha hapa jinsi ambavyo nanyunyuzia maji, lakini unajua kopo langu la kunyunyuzia maji limeharibika na sijanunua lingine. Kwa hivyo nimeshanyunyuzia maji, alafu sasa ninapaka mafuta kiasi hivi kwenye nywele zangu namna hiyo. Na huku pia hakikisha kwamba nje za nywele pia unapaka, kwa sababu hizo ndizo muhimu. Na kitu ambacho kinasababisha hauoni urefu kwenye nywele zako ni kwa sababu hizi nje zinakatika. Hizo ndizo zipo hatarini sana kukatika. Kwa hivyo nikishapaka hivyo, nachukua nini yangu, cream yangu hapa. Hii hapa. Sawa? Nachukua kiasi, sio nyingi. Na huu mchakato unaofanya inaitwa lock method. Yani nina lock in moisture. Unaona? Na lock in moisture. Ninafunika ule unyevu. Acha niseme kufunika, sijui kama ni neno sahihi, lakini unajua kwa mfano tu kama labda umepika chakula chako umeweka kwenye hot pot, sio unafunga vizuri ule mvuke ubakie hapo hapo na joto. Kwa hivyo pia kwa sababu nimeshaweka maji, maji ni mazuri sana. Maji ni mazuri sana katika kutia unyevu kwenye nywele zako, lakini ukiweka tu maji alafu unaacha hivyo huo unyevu, baadaye nywele yako itakuja kuwa kavu. Kwa hivyo ninapaka cream, na hii cream ndio inafanyaje, inaenda kulock in hiyo moisture yenye imetokana na maji, ili isije ikafanyaje, ili isije ikaondoka na nywele ikaweze kuwa kavu. Na ndio maana napaka hivyo. Na pia ukitia unyevu vizuri inasaidia nywele yako isije ikakatika. Sawa sawa. Naja. Isije ikakatika.
Namna hiyo utakuwa umemaliza. Hivyo tu utakuwa umemaliza. Asanteni sana, I'll see you in my next one. Kwa heri.